Kesi ya shamba ya miaka 40 na kesi yetu mahakamani imeshaisha, hatuna kesi mahakamani, na mahakama ilishaamua toka mwaka 2015 turudishiwe shamba letu, na tukapewa dalali na mahakama atukabidhi shamba letu kutoka mwaka 2015. Tumekabidhiwa shamba lakini wavamizi bado hawajatoka mpaka leo.
Mwanasheria, tunaomba ushauri wako.
Mkuu, swala la Gertrude John kesi yake imeshaisha, na wakakazia hukumu, isipokuwa wakati wale wadaiwa walivyotakiwa kutoka kwenye ile nyumba hawakutoka, na amekuwa akifuatilia katika ofisi ya OCD Karatu bila mafanikio.
Ushauri wako sasa. Wewe
Ushauri wangu wa OCD Karatu apewe maelekezo ya utekelezaji wa hiyo hukumu.
OCD Karatu ni nani?
Tuna barua hapa kwa tulishaandika kwa polisi lakini hawakutupa msaada.
Tangu 2015 haki yao hawajapata na kesi mahakamani washashinda na mahakama iliwapa ushindi. Leo 2024, miaka 9. Sasa ndugu yangu, unataka wachukue miaka mingapi ili wapate haki yao? Sasa tufanye hivi. Mwambie OCD, mimi na ziara ya kila wilaya. Nikifika kwenye wilaya ya Karatu, nataka niwakute hao wako kwenye shamba lao.
Ndio maana tulishakuja hadi kwenye kliniki ya waziri hapa Arusha. Kamishna akatusikiliza. Tukaitwa pamoja na hao wavamizi, tukaja hapo ofisini kwa kamishna. Kamishna akasoma makaratasi yetu akasema kwamba mbona hiyo kesi yenu ilishaisha, kwa hiyo tunakwenda kuwakabidhi shamba lenu. Tukatoka hapa na kamishna siku ya tarehe 28 mwezi wa 4 akasema, mwezi wa 3 akasema kwamba tunaenda kuwakabidhi shamba. Tumefika eneo la shambani kule, kamishna anasema amekuja kutoa elimu. Ili ujue amekuja kutoa elimu.
Anakuja? Sio kukabidhi tena.
Hapana. Na hadi clip yake ninayo.
Hebu kamishna njoo tupe na sisi elimu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba ushauri wa kitaalamu na kisheria lazima uzingatiwe. Huyu baada ya kushinda kesi nilienda na dalali aliyeteuliwa ambaye ndo ana kazi ya kumkabidhi.
Alishatukabidhi dalali kutoka 2015. Na maana dalali anakabidhi shamba mara mbili.
Sasa kama dalali akishamkabidhi, kazi ya kamishna ni kupima na kumpa hati.
Ilikuwa tukapime atukuwekee na biko, ndo kazi tuliotoka nayo hapa.
Kilichopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichopo dalali hajafanya hiyo kazi.
Makaratasi hapo yatoka 2015.
Kilichopo anyway,
Ndio.
sio kweli.
Sasa hapa mimi anachoniambia mwanasheria, mwenyekiti wetu wa wanasheria wa mkoa, ni kwamba alishaifanyia kazi. Hawa waishapewa mpaka na eneo na dalali. Wewe ndio nani? Robert, Nobert. Hebu chukua microphone. Unawafahamu hawa?
Huyu simfahamu.
Mimi ni mtoto wa marehemu, babangu alikwisha fariki, huu ni mwaka umeisha na nusu.
Tufanye hivi kamishina. Maadamu walishapewa ushindi na mahakama, lini mnawapimia eneo lao?
Dalali alishatukabidhi kutoka mwaka 2015, lakini hawa hapa ndo hawataki kutoka.
Sasa basi hajawakabidhi kama hawataki kutoka.
Ametukabidhi lakini bado wanalima.
Sasa sikiliza, tunafanya hivi.
Naomba kusemea.
Jumatatu atafutwe dalali. Jumanne OCD na timu yako na kamishina mnakabidhi eneo, kamishina wanasaidia kupima eneo, wanapata haki yao, maisha yanaendelea.